A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala rasulina Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Wa ba'd, fassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rehma mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, ndugu zangu watukufu wa Kiislamu, Allah subhanahu wa ta'ala anasema katika kitabu chake kitukufu fi surati al-Anbiya, baada a'udhu billahi minash shaitani rajim, inna hadhihi ummatukum ummatan wahida wa ana rabbukum fa'budun. Wa fi surati al-Mu'minun, wa inna hadhihi ummatukum ummatan wahida wa ana rabbukum fattaqun. Ndugu zangu watukufu wa Kiislamu, Allah subhanahu wa ta'ala anatufahamisha kwamba hakika ya umma wetu huu ni umma ulio mmoja, na yeye ndiyo Mola wa haki ambaye kuwa tunatakiwa tumche na ambaye kuwa tunatakiwa tumwabudu. Lakini maal asafi shadid, kuna watu ambao kuwa wanataka kutufarakisha baina ya Waislamu. Utamsikia shekhe kwamba anajitokeza na kutoa fatwa kwamba eti haifai kuswali nyuma ya madhehebu fulani au haifai kukaa na mtu wa madhehebu fulani. Ndugu zangu watukufu wa Kiislamu, wapi tutafikia katika Uislamu wetu? Haya yote yamekuja kwa watu kuingia katika kitabu cha Allah Subhanahu wa Ta'ala na kuchukua ayatu mutashabihat, wakati kuna aya ambazo kuwa ni muhkamat qat'iyatu dalala, kuwa tunatakiwa tukae nazo na tuzifanyie kazi. Utakapokwenda kuchukua ayatu mutashabihat, basi ujue kwamba katika aya hizi kila mmoja atakuja na maana yake na kila mmoja atakuja na fikra yake na tafsiri yake. Kwa hiyo sasa unapokwenda kuchukua katika ayatu mutashabihat, usifikirie kwamba watu wote watakuwa katika rai moja. Huyu anatoa fatwa kwamba eti haifai kusali nyuma ya madhehebu fulani kwa sababu pengine ana itikadi kwamba eti Qur'ani ni makhluku, yeye anasema kwamba Qur'ani siyo makhluku, au Mungu hataonekana, yeye anasema kwamba Mungu ataonekana, au adhabul kabri maujud, yani ipo, wengine wanasema adhabul kabri haipo. Na kila mmoja kati ya hawa ana dalili zake ambazo kuwa ni thabit, ambazo kuwa mwenyewe anazitegemea. Leo vipi mtu anakwenda katika ayatu mutashabihat, baadaye anataka kwamba watu wote wamfuate? Ndugu zangu watukufu wa Kiislamu, sahifi umma wetu wa Kiislamu sehemu ambayo kuwa imefikia ni sehemu mbaya sana. Umma wetu sahivi, mashehe wetu, maustadhi wetu wanafikia mpaka kutoleana maneno machafu katika mamembar, katika khutba za Ijumaa. Ilivyo ni kwamba ilikuwa tukae chini tufikirie vipi wenzetu makafiri tunaweza kuwashinda. Wao wanakaa chini kwa ajili ya kuporomoa Uislamu wetu, lakini sisi wenyewe jamani Waislamu tunakaa na kutupiana maneno, huyu anamwita mwenzake kafiri, huyu ni fasik, kisa kuitikadi kwa masala fulani tu. Tena masala yenyewe ni ayatu mutashabihat. Zisitufanye aya hizi sisi tukafarikiana katika Uislamu. Allah subhanahu wa ta'ala anasema wa'tasimu bihablillahi jami'an wala tafarraqu, na shikamaneni katika kamba ya Allah subhanahu wa ta'ala na wala musifarikiane. Wadhkuru ni'matallahi alaykum idh kuntum a'da'an fa'alafa baina qulubikum fa asbahtum bi ni'matihi ikhwana wa kuntum ala shafa hufratin minan nar fa anqadhakum minha kadhalika yubayyinu Allahu lakum ayatihi la'allakum tahtadun. Kwamba Allah subhanahu wa ta'ala anatutaka kwamba tushikamane katika kamba ya Allah subhanahu wa ta'ala. Ni hipi hiyo kamba ya Allah subhanahu wa ta'ala? Hapana isipokuwa ni kuilinda dini yake, na sisi Waislamu tuwe ni wenye kupendana na sio wenye kufarikiana na kutoleana maneno ambayo kuwa hayafai katika dini yetu. Aya kama hizi mutashabihat, kila mmoja anatakiwa aelewe hasba ya elimu yake na shekhe wake aliosoma, na tusifikie kutukanana, kwani hata masahaba radhiallahu anhum walipokuwa mbali na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam, kwani kila mmoja ilikuwa akijitahidi kutokana na rai yake. Hii inaonyesha kwamba elimu ni wasa.
Elimu ni pana, ila walikuwa marejea yao ni kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Maswahaba walipokuwa mbali na Mtume, kila mmoja akijitahidi hasba ya rai yake, ila wanaporudi kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ndiyo wanauliza na kupata uhakika zaidi. Hii ni kuonyesha kwamba elimu ni pana, elimu ni uwanja mpana, kila mmoja anafahamu ya hasba alivyosoma. Kwa hiyo na hasa katika ayatu mutashabihat, hata tukaingia katika ikhtilafu hizi katika ayatu mutashabihat, basi tufahamuni kwamba hazitotufikisha sehemu, kama Allah subhanahu wa ta'ala anasema kwamba huwa alladhi anzala alayka alkitab minhu ayatun muhkamatun hunna ummul kitabi wa ukharu mutashabihat. Kwa hiyo ukitaka kufuata aya hizi ambazo kuwa ni mutashabihat, Allah anasema fa amma alladhina fi qulubihim zayghun fayattabi'una ma tashabaha minhu ibtigha'a alfitnati wa ibtigha'a ta'wilihi wama ya'lamu ta'wilahu illa Allah warasikhuna fil ilmi yaquluna amanna bihi kullun min 'indi rabbina wama yadhakkaru illa ulul albab. Kwa hiyo kama utataka ta'wili yake, undani wake, basi Mwenyezi Mungu anasema hamuwezi mukafikia maana ya aya hiyo isipokuwa anayefahamu, wama ya'lamu ta'wilahu illa Allah, hakuna mwingine anayefahamu ta'wili hiyo, maana ya aya hiyo, isipokuwa ni yeye mwenyewe Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo warasikhuna fil ilmi yaquluna amanna bihi kullun min indi rabbina wama yadhakkaru illa ulul albab. Kwa hiyo mashekhe wangu, maustadhi wangu, tatizo msijiangalie nyinyi saa hivi, angalieni kizazi ambacho kuwa kitakuja baadaye. Kila siku tunalalamika kwamba kizazi chetu, watoto wetu hawasikii, watoto wetu hawataki soma. Je, ikiwa nyinyi mashekhe munafanya hivi, je, kizazi baadaye kitakachokuja itakuwaje? Kwa hiyo turudini kwa Allah subhanahu wa ta'ala, na aya hizi ambazo kuwa ni mutashabihat au itikadi kama hizi zisitufanye kwamba kufarikiana katika dini yetu. Dini yetu ni dini ya Uislamu, dini yetu ni dini ya umoja ambao kuwa tunatakiwa tuhurumiane, tupendane. Innamal mu'minuna ikhwa, hakika waumini wote ni ndugu. Fa aslihu baina akhawaikum, basi tunatakiwa tufanye yale yaliyo mema baina yetu na sio kutukanana, kutoleana maneno ambayo kuwa hayafai. Hizi ni nasaha tu ambazo kuwa natoa, na Allahu shahidun ala hadha, Mwenyezi Mungu ndiyo mwenye kushuhudia juu ya jambo hili. Kwa hiyo mashekhe wangu, maustadhi wangu, tukaeni chini na tulifikirie jambo hili. Sio sababu eti dhehebu fulani ana itikadi hivi na dhehebu fulani ana itikadi hivi ndo mtu asiswali pamoja, au hata mtu asimsalimie au amtolee maneno yaliyo machafu. Hii ndugu zangu watukufu wa Kiislamu, baada ya kujenga Uislamu basi tufahamuni kwamba itabomoa Uislamu. Hatusende sana katika masuala haya mpaka tukafikia kuitana makafir, kuitana fasik, kuingizana motoni kwa masala kama haya, wakati kuna aya ambazo kuwa tunatakiwa tulingane nazo. Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam anatuambia kwamba mathalul mu'minina fi tawaddihim wa tarahumihim wa ta'atufihim mathalul jasad. Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam anasema kwamba mfano wa waumini katika kule kupendana kwao, katika kuhurumiana kwao, basi ni mfano wa kiwiliwili kimoja tu. Idha shtaka minhu udhun tadaa lahu sairul jasadi bisahri wal humma, basi ni mfano wa kiungo kimoja tu kitakapoumwa tu, kitakapopata maumivu kiungo kimoja, basi ni kama mwili wote umepata maumivu yale. Leo vipi ndugu zangu watukufu wa Kiislamu, unamtukana Muislamu mwenzako, unamtolea maneno ambayo kuwa ya kumkashifu. Kwa hiyo ndugu zangu watukufu wa Kiislamu, turejeeni kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala, turudini nyuma ndugu zangu watukufu wa Kiislamu, mashehe wangu, maustazi wangu, turudini nyuma, tukaeni chini na tuangalie tena vizuri Uislamu wetu vipi unatutaka. Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam hajaishi na madhehebu. Sallallahu alayhi wa alihi wasallam hakukuwa na madhehebu. Kwa sababu gani? Kwa sababu Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam amekuja na kufanya umma wote uwe ni umma mmoja na watu wote. Angalia Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi Wasallam, vipi alivyokuwa akiishi na Waislamu, vipi alivyokuwa akiishi na makafiri. Kwa hiyo huu ndio umma wetu ambavyo kuwa unatutaka, na sio sisi wenyewe Waislamu kwa Waislamu kufarakana. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.